Ya klabu na ilijitosheleza sana leo kusema nini tutafanya katika dirisha hili dogo, na nadhani ilikuwa elaborative enough kuelewa nini tunakwenda kufanya. Amesema tutasajili, basi niwahakikishie wananchi wapenda mpira, wana Yanga wasubirie. Sijui itakuwa saa 9, itakuwa alfajiri, itakuwa asubuhi, hilo silijui.
Lakini kuna wachezaji pia ambao
Tunatengeneza depth ya kikosi chetu. Mmeona tulikuwa tuna wachezaji extra wawili wa kimataifa hawakuondoka, mkiachia alikwenda kwa mkopo. Yakuba alikuwepo, ameendelea kupata recovery. Vijana wengi wa Kitanzania ambao tuliwasajili walikuwepo kwenye squad. Baadhi tunategemea wanaweza kwenda kwenye mkopo, nadhani rais pia amelielezea leo hilo. Na ligi bado ni ndefu, mashindano bado ni mengi. Tuna FA Cup ndo kwanza imeanza, kesho kutwa tunakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi, CAF Confederations Cup inakwenda kwenye kuanza mwezi wa pili, na ratiba kama mlivyoiona sio nyepesi ya CAF. Mechi ni nyingi za hapo kwa hapo zinazohitaji safari. Kwa hiyo inabidi uwe na kikosi kipana, kikosi ambacho kinaweza kwenda kushindana wakati wowote. Wananchi, mimi nawaambia katika zoezi letu linaloendelea la usajili wa wanachama, wajitokeze kwa wingi, waendelee kujisajili.
Basi kuna habari tulikuwa tunasikia mitandaoni. Kweli Toto wa Yanga?
Hatuna policy ya kuzungumzia mchezaji ambaye sio wa Yanga. Tunaposajili tutamwona nani tumemsajili.
Lakini tunataka
Hatuzungumzii wachezaji ambao sio wa Yanga. Hiyo ndio policy yetu.